Ninakuomba kwa jina la Yesu, ondokea mitandao. Jihifadhie ndoa yako, jihifadhie jina yako, jihifadhie maisha yako, kwa sababu hakuna kitu inanichukiza kama hii mikanyangano mumeweka kwa mitandao. Jackson, utanikosea sana kualika wasichana kama hawa alafu wakose kitu cha kuiga kwa familia yako. Unajua mimi nakuanga mkali, alafu huwa sipembelezani. I like to speak the truth. Umetuitia wasichana hawa alafu ukasema hawana ndoa, hawana nini. Hata wewe hukuipata tu, uliitafuta ukaipata, lakini itakuwa ni aibu kuwaita alafu kwako na mke wako wakose kitu ya kujivunia. As from today, kwa sababu umetuita, ninakuomba kwa jina la Yesu, ondokea mitandao, jihifadhie ndoa yako, jihifadhie jina yako, jihifadhie maisha yako, kwa sababu hakuna kitu inanichukiza kama hii mikanyangano mumeweka kwa mitandao. Na sipendi hii tabia yenu nyinyi mabloggers, maana nyinyi ni wazuri kujifanya marafiki na ni wanafiki wakubwa. Hawa mabloggers ndio watu wa kukimbia kusema udhaifu wa wasanii kwenye mitandao. Inawafaidi nini wakati mnachafuana? Mimi ninawaomba hivi wasichana, hakuna msichana Jackson umealika kwenye hii party yako ambaye ni sura mbaya. Kwa wale ambao mnawachumba, kwa wale ambao mnawatafuta, hata mkiwapata msitupostie. Jihifadhie wapenzi wako, usitupostie, kwa sababu kwenye mitandao sio kila mtu anakutendea ama anakupendea mazuri. Nataka mjue hivyo, mapenzi ni yenu tu, yaani mapenzi iwe ni yenu tu. Wewe ukipendwa, shukuru Mungu kwa sababu amekupatia mchumba. Shukuru Mungu kwa sababu na mtu unaweza kupelekea familia yako ukamuonyeshana ni maisha yako ya kesho. Usitukanyange kanyange kwenye mitandao. Ni Mungu atia. Jackson Mutinda, ni watoto wengi sana wa miaka 20, 25 wanakuangalia. Kwa jina la Yesu Kristo, ondokea mitandao. Na wewe msichana ambao unaitwa the lucky one, if it is true you are the lucky one, I don't know, but if it is true you are the lucky one, be lucky as from today mpaka Yesu arudi. Mimi hakuna ndoa ninaweza kusema ni nzuri, maana hata babangu alikuwa na mikanyangano na mama, lakini kwa kustahimili upendo. Unajua upendo Biblia inasema upendo uvumilie. Na mimi kile kitu ambacho ninataka niseme kwenye mitandao, wewe mwitu atawala
The lucky one.
The lucky one. Ndi kweta the lucky one, ni kweta Emi. Emi, kwa kujichagulia Jackson umefanya kitu cha maana. Ukitaka kututengenezea Jackson utatengeneza, ukitaka kutuharibia Jackson utaharibu. Sasa as from today, kile Faith KK amesema, yeye anajua Jackson kama mpambanaji, yaani Jackson kama go-getter. Jackson anapenda mazingira ya amani. Ukitaka kumaintain Jackson na amani, una uwezo huo. Mimi cha kwangu ninaomba tu, nikiwaombea Mungu awapatie amani, Mungu awapatie upendo, na utusaidie kuondoa mume wako kwenye mitandao. Mitandao saa hii kile kitu inafanya kwa Jackson, ninakwambia kwa jina la Yesu, mitandao inakutarget kukubomoa. Ondokea mitandao. Mimi ni mama, niko na miaka 500, ninaweza kukosa mchumba? Siwezi kukosa mtu ananipenda, lakini kwa nini niambie mitandao? Yaani bizio mulu nongose mundu musio uronyombia I love you, lakini kwa mitandao nitanisaidia na nini? Nyie mabloggers mnaofuatilia mambo na maisha ya watu munatukosea heshima. Na wewe dadake Jackson, maana wewe ni mkubwa, utajiondoaje kwa Jackson wakati yako hapa sasa? Si huyu ni sister yako? Ninakuomba uwe rafiki wa Jackson na Emmy wa karibu sana, kwamba wakati mambo inakaa mabaya, Unakuwa hapa ya kuyaonyesha ni mazuri. Yaani, seũvya, ona kũla kũte kũseo, seũvya. Kuwa rafiki na Emmy, kuwa na rafiki na Jackson, halafu urafiki mwingi wa familia yenu muweke kwenye misingi ya maombi. Mkijiweka kwenye Jackson, enda Ngai kuma ũmũnthĩ mbee wa ũla ũndũ waenda Yesu. That is my advice. 'Cause nĩnĩsĩ, Jackson, ukiamua kumpenda Yesu, unaweza bomoa milima ya Machakos. Na wenda ũtaku, no wĩkany'e ũtaku. Yu kuma ũmũnthĩ uma ũtakunĩ. Because you are not now Jackson yule tunajua, you are now Jackson, Mister Lucky One. Tuonyeshe that luckiness. Acha hawa mabinti umewaita kama marafiki zenu, waone utamu wa kuingia hiyo ofisi umeingia. Acha hawa wasichana wamekuja kwa sababu ya Emmy, waone utamu wa kuingia hapo mmeingia. Nikiongea hivyo hapa hakuna mtu amealikwa hana smartphone. Ondokeni kwa mitandao. Ninawapenda, yani nendete Jackson mũno kwa sababu he is very creative. Ni mtu wa kukasirika haraka na ni mtu wa kusamehe haraka. Emmy tio endie Jackson. Kĩ wamwendee ndikĩsĩ. Kwatĩĩa. Kutoka leo tuone uzuri wa Jackson kuliko vile tunafikiria. Na kinywa chako kisikawahi toka neno la kumuudhi Jackson. Jackson, huyu mwanamke asilale hata siku moja amekasirika kwa sababu yako. Ndaimoni sya kĩĩmanĩ sya hasira, ũtie va. Enda kelĩtu kaa. Make her happy as from today. Nũndũ nyie nĩnĩmwendete. Jackson nĩ mũthũkũmi wa Ngai. No kenda kwĩthĩwa ũilyĩ ũndũ ũilyĩ, inawezekana. Hawa mabinti mmekuja hapa, ninawatakia maisha mazuri. Na ninawashauri mupende Yesu. Alafu ninawashauri mupende kuwa wasichana wa kanisa, wasichana wa kuomba, wasichana wazuri. Because your tomorrow belongs to Christ. Mũmbĩthukĩĩsye. Ndina maũndũ maingĩ. Jackson nĩ mũvea nũndũ wa ũtwĩta. Ũndũ nani wanena, asya, sisi ni old school. Inyona ndiĩsĩ baby shower yũkawa kwĩkwata. Lakini tio navika. Kĩla ndonya kwĩka nĩ kũnengane mbesa. Kũu kũngĩ ndiĩsĩ. But I wish you well. Thank you, Beke, for being there for this family. Yu twĩkosanaa na Mbeke ngũmwĩa ndikũka. Yu nĩnoka yu. Wenda kwĩka ata? Mbeke anapenda Jackson serious. Nĩmwĩaĩ, eka nĩkũtũmĩe mbesa. Akambĩa, "Ndienda mbesa syaku. Ndienda." Thank you for being there for Jackson. I know Mbeke kama friend ya Jackson. I know Faith kama friend ya Jackson. I know Peace kama rafiki ya Jackson. Na hawa watu wote umewaalika ni marafiki zako. Pendeni Yesu na mkae kwa amani. All the best.